Shida nini?
Toa hela kwanza.
Sasa mpa ipo mama. Najua. Lakini isiwe tabu.
Hiyo hela hainitoshi, naomba uongeze baba.
Lakini yeye fedha ndo kubwa Tanzania hii.
Hiyo ni ya losheni tu, sijanywa chai. Ifo ukata kiuno chukulia kawaida eti? Ongeza hela.
Ah mama. Sasa unataka niongeze shilingi ngapi?
Toa hiyo hela yote. Nimlete na hiyo bana. Hapa hata ukichoma nani? Choma ndani.
Haina shida.
Dada wa bando kawa tegemeo kwenye familia. Dada wa ba kawashangaza watu kwenye hii dunia. Dada wa bando kawa tegemeo kwenye familia. Dada wa ba kawashangaza watu kwenye hii dunia. Oh, dada wa ba.
Kwani kunielewa udugu wangu kuna tatizo gani? Eh?
Vai, siwezi nikakuelewa.
Unaingia ndani mwangu kwenda kuchukua nini?
Nikitoka humo sasa ndio utajua nimechukua nini.
Agi. Yaani 20,000 ndio ingia ndani mwangu uende ukachukue kitu cha kuondoka nacho. Au sijakuelewa?
We kama unaiona ndogo, sasa ngoja nikuoneshe.
Wewe Agi, yaani hata kama unanidai hautapita hapa mlangoni. 20,000 uingia ndani mwangu kwa nguvu. Sasa kama ni mwanamke kweli na ulivyo pande la mama, yaani tunauana. Pita uone. Yaani utoke.
Shenzi sana. Hii ni hela ya mwanamke dada. Nakupa siku hizi. Hela yangu niikute. La sivyo utaishia kuiona tu.
Sasa umeshindwa kunivumilia tu hela yako nikakupatia kwa nini?
Sina uvumilivu.
Aya, nitakwenda pikia wapi ukiondoka na gesi yangu?
Kuna siku mlinivumilia kuleta hela ya mchezo? Koma kabisa. Ninachotaka mimi ni shenzi.
Wewe udugu yaani gesi yangu naitaka gesi yangu.
Karibu.
Asante, za asubuhi shehe.
Salama, kwema shemeji yangu?
Kwema, za hapa nyumbani.
Ah, salama. Hebu ngoja nilete viti hapo tukae hapo kidogo.
Sawa.
Esther, mambo?
Poa.
Ah. Yaani mtoto unazidi kunawili, unazidi kupendeza.
Shemeji, karibu sana.
Asante.
Za huko kwako?
Za huku ni nzuri lakini sio nzuri kivile. Maana mimi hapa sijisikii poa kabisa. Maana naumwa, nilikuwa nimetoka kwenye vipimo hapa nikaona sio mbaya kupita niwasalimie.
Oh, pole sana shemeji yangu. Yaani nakuona tu hata wewe muonekano wako tu hauko sawa kabisa. Vipi, umepata dawa lakini?
Ndiyo, dawa nimepata.
Ah.
Nimepata.
Sawa, maana hizi hospitali zetu na za sasa hivi nazo tabu kweli kweli.
Ndio hivyo, tutafanyaje sasa?
Basi karibu shemeji yangu.
Ehe, unasemaje?
Mimi kukwambia ni wengi.
Ndio yaseme.
Unajua mwanamke Nimetokea kukupenda sana.
Na ulevi wako?
Mimi niko tayari kuacha pombe kwa sababu yako.
Yaani uache pombe wewe Kisiki na ikujua mimi.
Yaani wewe kwangu uko bora kabisa. Mwanamke wa kipekee.
Wewe mtulie kwanza.
Awe. Sikiliza basi. Tuachane na hayo ya kunijua. Esther. Safari yangu nilikuwa naelekea huko, bahati nzuri nimekuona hapa. Nimeona tu nije hapa kwa sababu wewe ni mwanamke ambaye nakupenda sana.
Yaani hicho ndio kimekufanya usimame hapo, upuzi wako uje uniambie mimi?
Sio upuzi mama. Unajua wewe umeuteka moyo wangu. Dunia ni kubwa, dunia ni duara, lakini sijampata mwanamke wa kuweza kuteka moyo wangu tofauti na wewe.
Na dada mbona sijamuona?
Unajua dada yako siku hizi ni mtu wa mishemishe sana. Si unajua na haya masuala yenu ya vikoba, mara kausha damu, mara nini. Anakuwa si mtu wa kukaa kabisa. Mfano atakuwa ashaenda kwenye mizunguko yake huko, hapa kurudi labda ni mpaka jioni hivyo. Shemeji yangu, nina changamoto kidogo hapa nyumbani mimi na dada yako. Yaani takriban imefika sasa hivi miezi 4. Shemeji yangu dada yako ni amebadilika kabisa. Dada yako shemeji yangu amekuwa ni mtu tofauti kabisa na niliyekuwa nimemzoea. Sijui ni amepatwa na nini. Sijui kaingiliwa na shetani gani. Yaani kuna muda nakaa na kuwaza, hivi huyu mtu ni namna gani, nashindwa kuelewa shemeji yangu.
Kisiki, nisikilize. Sitaki mazoea. Sikupendi, sikutaki, na popote utakaponiona usinisimamishe na usiniongeleshe, mpuzi wewe.
Ah, wewe nenda zako wewe, mwangalie kwanza. Mtu mwenyewe anagawa gawa, haangalii baba mkwe wa mtu, haangalii huyu kijana wa mtu. Yaani anakuwa cha wote. Mtu gani? Hata hivyo ni wana kutesti tu. Mimi na vitu vyangu vizuri. Sasa mzee wa masalio tena nianze kutembea na binti ambaye anatoa toa tu.
Juzi amekuja amelewa chakali, yuko tilalila. Sasa nikakaa nikajiuliza, hivi mke wa mtu unakujaje ndani kwako umelewa hivi? Nikabaki sielewi shemeji yangu. Na mambo mengine shemeji ni aibu hata kukwambia wewe, inabaki tu kuwa siri yangu, na siwezi hata kumwambia mtu mwingine mambo ambayo dada yako ananifanyia mimi. Sasa shemeji yangu, mimi nakuomba tafuta muda ukae na dada yako, uzungumze naye, useme naye. Huu mwenendo aliouendea sio mzuri. Hii tabia aliyoianzisha shemeji yangu sio nzuri, inanitesa mimi, inaniumiza shemeji yangu. Nakaza tu kwa sababu mimi dada yako nampenda, ndio maana mpaka sasa hivi nipo namvumilia, na hata hakuna mwanaume mwingine anayeweza kuvumilia vitendo hivyo. Shemeji, nakuomba sana, nakuomba mno na nakusisitiza, kaseme na dada yako, kazungumze naye, tuone kama ni ataweza kubadilika.
Badugu bane ndimlomba mninhe abanhu nalalile hano gololi ūleheshi baba. Ndimlomba ninhaga abanhū. Shikwita tūgete na tūlyaga ūbūtemo mukaya. Natī na banhū. Ndimlomba mulinhe abanhū bakūtūlaga migongo. Baba shenene, baba shinji, pye na balīmi, pye na bashinje. Ndimlomba muninhe abanhū. Nalalile hano.
Unajua nimeenjoy mpenzi wangu.
Hata mimi pia nimeenjoy.
Sikujua kama shoga yangu ana faidi, ila wewe ni mtamu.
Acha basi.
Kweli, na kesho nitakupigia urudi tena. Sawa kipenzi?
Kweli. Kweli.
Sasa ona mimi nawahi, nataka nikupe hela hapo kanywa hata soda, sawa?
Oh.
Shika hii hapa hela.
Asante sana. Yaani hapo nimeshukuru sana.
Weka nyota soda.
Kaona kesho ukirudi unaniletea kaela.
Yaani nitakuletea zaidi ya hiyo kwa sababu umenifurahisha, nimeenjoy.
Wow.
Sasa mimi mpenzi naenda.
Oh.
Bye.
Ah! Niliona nikazani ni peace kali, peace ya kwenda tako juu, mwili jumba. Nikajua hapa nimepata. Kumbe hamna kila kitu. Kitandani analala kama gogo. Ah! Yaani sijapenda kabisa bwana.
Tuli hayo. Karibu mama.
Asante.
Karibu sana. Karibu sana.
Asante mganga.
Una shida gani?
Mimi nimekuja mganga unipigie ramli. Kuna mtu nataka unitibie.
Sawa.
Waza ulikuwa wapi, mbona moyo wangu uliteseka kule, ila yanapona makovu dada wa bana nifuta machozi. Nawaza ulikuwa wapi, mbona moyo wangu uliteseka kule, ila yanapona makovu dada wa bana nifuta machozi. Dada wa bando kawa tegemeo kwenye familia. Dada wa baka washangaza watu kwenye